Kwa majina naitwa Mwalimu Margaret John Mabula, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Amani iliyopo jiji la Dodoma. Pia ni mweka hazina wa chama cha walimu wa jiji la Dodoma. Siku hii ya leo tumealikwa rasmi na taasisi ya elimu kwa ajili ya mkutano wa wadau wa elimu kuhusiana na kuchangia au kutoa maoni juu ya mtaala. Lakini nimejifunza kitu kupitia maoni mbalimbali. Kitu cha kwanza nilichojifunza kuhusu mtaala wa elimu ya awali. Lakini pia napenda kutoa maoni kwa serikali pia na taasisi ya elimu. Nimejifunza kwamba kumbe walimu wanaofundisha elimu ya awali wanatakiwa wawe walimu wawili au kila mwalimu anatakiwa achukue watoto 25. Lakini ni tofauti na sisi tunavyofundisha. Darasa moja tunarundika watoto labda 100 wa awali likiwa na mwalimu mmoja, kitu ambacho tunaenda tofauti. Mwalimu mkuu au mwalimu yote lazima uwe mbunifu katika sehemu unayoiongoza au unayoisimamia. Kwanza kabisa, kutokana na uchache wa walimu, mimi kama mwalimu mkuu nitatafuta fursa za kutafuta walimu ambao wamesomea elimu ya awali katika vyuo vinavyotambulika na serikali. Lakini sambamba na hilo, nitatumia fursa kwa hao walimu niweze kuwaajiri kwa kutumia resource ya nguvu za wazazi au nguvu za kuwalipa kutoka kwa wadau mbalimbali wa elimu. Mambo ambayo napenda kuishauri serikali kutokana na mtaala wa elimu ya awali unavyotaka kwamba mwalimu mmoja anayefundisha awali achukue wanafunzi 25. Serikali itenge ruzuku maalum kwa ajili ya watoto wa elimu wa awali, kwa sababu kutokana na mtaala tuliojifunza leo wamesema kwamba watoto wa elimu ya awali wanatakiwa kujifunza zaidi kwa vitendo, wanatakiwa wajifunze zaidi kwa kucheza na kadhalika. Kitu kinachohitajika hapa ni rasilimali vitu, ambapo ndani ya rasilimali vitu tunaingiza fedha. Kwa hiyo tunaomba serikali itenge ruzuku maalum kwa ajili ya elimu ya awali ili tuweze kununua vifaa vile ambavyo vitawezesha watoto wajifunze kwa kutenda na sio kwa kuandika. Waanze kujifunza kwa kutenda, wacheze michezo mbalimbali ili wanapofikia ile hatua ya kuingia darasa la kwanza tayari wanakuwa na utambuzi wa kujitambua wao wenyewe, kujitathmini na kujijengea ujasiri. Mafanikio au katika mazuri ambayo nimeiona kuhusu serikali, kwanza naipongeza kwa kuanzisha ili swala la kukusanya maoni ambalo linaanzia chini ambapo sisi watekelezaji kwenda juu ambao wao ndio wanafanikisha. Kwanza nawapongeza sana serikali. Lakini pia nimejifunza kitu kikubwa sana kwamba kutuita sisi kama wadau kimetupa ile amsha morale, mbinu mpya za kwenda kufanya katika vituo vyetu vya kazi, kwamba tumechukua maoni, tumechukua ushauri, pia tumejifunza, tunaenda kuweka uimara kabla ya wao kutufikia sisi. Tumeshatoka hapa, tumejua kabisa kwamba tunaenda kufanya nini.